Allahu Allah.
Tunapojaliwa neema, rafiki yangu sana tangu ananigezea mitihani tukiwa kidato cha 4 Al-Faruq Islamic Seminary pale, alikuwa ni mtu wa maskhara sana, kwa historia yake kafupi, na bahati nzuri akakutana na watu wa maskhara kina Mkojani. Kwa hiyo mpaka kinachoendelea hapa, kosa uwepo wa Sheikh Mziwanda, Mheshimiwa Jafo, Sheikh Anwari Jongo, sisi sote tungekuwa leo tunajua tuna mambo ya maskhara na ni igizo hili. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, Famonga kaoa, takbir. Takbir.
Watu wa somo la tarbia wana maneno yao, wanasema annasu ajinasu, watu wapo sampuli mbalimbali. Somo la kwanza, ingia kwenye ndoa yako na bi harusi aingie kwenye ndoa yake akijua kuwa annasu ajinasu, watu wapo sampuli aina tofauti. Usije ukadhani yale maisha uliyokuwa unamuona nayo dada yako, jirani yako, ukajua na mkeo yupo hivyo hivyo. Ili muishi kwanza msome. Kama unavyoona wacheza mpira, kuna watu kazi yao kutoa pasi ili wengine wafunge. Sasa wale watu wa pasi wana tabia ya kusoma mikimbio ya mafuadi ili afunge na mpasiaje. Sasa ili ndoa iwe tamu, soma mikimbio ya mkeo. Unaweza ukaishi na mkeo, kumbe maisha unayoyataka wewe uishi kama unavyoishi na dada yako, umefeli. Wao maisha yao wanapenda maskhara muda wote, hawajui kukasirika hao. Lakini kuna mwingine ukimtania umeharibu kila kitu maishani mwake, neno maskhara hajui. Sasa msome mkeo ni mtu wa namna gani. Kuna watu maishani mwao wanapenda kusifiwa tu. Msome mkeo, kumsifu mkeo sio ubwege, na vita ni mbinu. Wataalamu wa adabu wanasema alhayatu kifahun, maisha ni mapambano. Lazima ujipange, unakabiliana vipi na maisha. Hili ni jambo la kwanza, kwa sababu watu wapo sampuli mbalimbali. Maisha utakayoishi na mkeo yatakuwa yana tofauti utakavyoishi na sisi na mzazi wako na wengine na wengine. Wewe si unaona wale nao wana mume huyu, lakini tumwambia wasoge huko wasikii wanaendelea, basi ujue watu ndo wako vile. Yaani kuna mtu ukimwambia njoo anaondoka, na ukimwambia nenda anakuja. Huyo usigombane naye, mjue tu kwamba huyu kumbe ndio yuko hivi. Marehemu babangu alikuwa ananiambia, ukitaka kujua mkao wako jua mkao wa jirani yako, utaishi vizuri na watu. Ukipanda kwenye daladala siti ya kukaa watu wawili, ukaona mtu mmoja akakaa peke yake kajitanua, usimwambie sogea, kwani yeye hajui siti ya watu wawili? Jua huyu mshari na wewe kaa kalio moja. Muepushe matatizo. Yaani kuna watu wao wameamua wao huwa hawaelewi, bali katika kuonesha hawaelewi huona raha kujisifia mbele za watu. Ujue mimi mtata, mimi mkorofi, mimi bonge la bwege. Yaani anajisikia raha ile kujisifia ujinga. Jambo la pili, ndoa haitaki ubabe. Wanasema duniani raha ni vitu viwili tu, vingine labda vitakuwa vitamu tu, maana utamu na raha ni vitu viwili tofauti. Ndio bigiji sio raha, bigiji tamu, na ndio maana mwisho kuna uchungu. Raha ni vitu viwili tu. Ukawa mzee katika mtaa wako unayetegemewa kwa busara zako, raha ya kwanza, hata kama huna kitu.
Sio we mzee unaweka mtaani unasubiri kujambishwa ukashika ya Allah. We tatizo, sio mzee wewe. Yaani mzee anakuwa ni kituko cha mtaa. Akijambishwa kijana hiyo ya mdomo bado original. Original unaitaka ipi wewe? Sio mzee wewe. Hiyo ndio raha ya kwanza, kuwa mzee msaada katika jamii uliyokuwa nayo. Raha ya pili, pesa ni tamu tu, sio raha Sheikh. Wewe unasikia huko viongozi wanalala nusu saa. Sasa hiyo raha gani kulala nusu saa? Waja'alna laila libasa, waja'alna naumakum subata. Wewe unalala dakika 40. Huyo popo alali dakika 40. Sasa wewe umeoa ueleweki, ukiwa unakuja unakuja, unaondoka upo upo, umevaa suti kama umepachika kwenye goti, hilo tatizo. Jambo la pili. Jambo la tatu. Najua sasa hivi unielewi, unaona kama tunakupeperushia unga wako, nataka haraka tuondoke ukafanye yako, lakini najua utasikiliza baadaye kupitia mule. Jambo la tatu, na kuna siri. Ishi na mwanamke mpaka inafika wiki hajakuuzi umeoa mwanaume mwenzio. Sijakusudia kuchekesha. Tumekuja kumfunda kijana wetu. Siri ya mwanamke ni kituko. Mwanamke alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Lazima niangalie. Unaweza ukatoka huko katika mambo yako ya siasa, umemwacha vizuri mkeo, unafika nyumbani unamkuta kanuna na sababu hakuna. Ukifika ukiona hali jua sasa huyu kashanionyesha sasa mwanamke wake. Yaani mwanamke ndiyo hivi. Anaweza akawa hodari wa kukuletea maji, ikafika sio niletee maji. Kwa hiyo ndio uione au ndio huo sasa ndio mwanamke. Yaani anaweza akanuna kwa sababu si ya kununa, na anaweza akakukera, anaamua tu. Yaani ndio wanawake wapo hivyo, ndio maana Mungu akasema inna kaida kunna adhimun, hakika vituko vyenu wanawake ni kiboko. Usianeni, ilazimisheni kuwaelekeza wanawake mambo mazuri. Kwa vijana wasomaji hapa kuna kitu tunakiita katika grama tanazuul maanawi. Usilete ukauzu kwenye ndoa, utaharibikiwa. Na ukitaka kuamini wenyewe wasisikie, nikwambieni, ukiwa na tabia ya kupeleka zawadi nyumbani, hata ndizi ya 200 anatamba na unaye ndo mwanamke, lakini ndizi yenyewe ni kiasi gani? Yaani anaweza ukamkuta anapenda zawadi ndogo ndogo na akaona anapendwa. Mwanamke ameumbwa kutokana na mbavu ya kushoto, na mbavu zote hizi unazoziona, iliyopinda sana ni hii ya juu, ambayo hiyo ya juu kiasili ndio ametoka mwanamke Mama Hawa, iliyopinda sana. Sasa ukitaka kutumia nguvu kuinyosha utaivunja. Akili zenye utulivu sio za jazba, utaishi vizuri na mwanamke. So mwanamke hana anachokipenda zaidi ya kupendwa. Basi shida ya mwanamke kupendwa tu. Ukishampenda mwanamke, vile vitu alivyovitafsiri Sheikh Anwari kwenye ile aya 21 surati Nur, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, lengo nini? Bora uwe kipofu kuliko ni kuwa kiziwi kwenye pointi. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ya kutopatia. Tuliza kichwa, kwa sababu Mungu katulazimisha kupatia kila unachofanya. Mmemsikia yule mzee alipotusomea mashairi? Wamechelewa. Yaani mashairi yale unasikia raha kama ndo ningekuwa naoa mimi leo. Alivyotulia yule mzee kwenye zile pointi za mashairi. Tukikupa maiki ya dhini tufurahishe, usituimbie msoropa. Allahu akbar, Allah. Acha. Kama uwezi acha. Katika siri kubwa ya ndoa, mwanamke unaweza ukampenda utakavyompenda, lakini katika aslu masala kama hujapatia pale umefeli, ndoa imekushinda. Pale ndio kila kitu. Uksimu billah. Na lile jambo halina ushehe wala usharifu. Unatakiwa pale utulize kichwa.
Utulie. Yaani kiasi hata akitokea mtu anakuja kumtaka ajue, yani huyu ataniweza kama huyu. Yaani ionekane anayekuja kama anakuja kubabaisha tu. Muda mwingine tunazipoteza ndoa zetu, wake zetu wanakutana na mabarobaro, kwanza anamcheki anamtoa. Vijana wenyewe nasema yote mnachanganya Kiarabu na Kiingereza mnachanganya na kwa anamtoa out. Yaani kitu kimoja hicho. Anamtoa out. Kitu wenyewe tunaelewana eh? Kama tunavyonunua magazeti, unanunua Bingwa na Champion. Afu yote unakuwa nayo. Una Mwananchi na Citizen yote unayo. Naona? Una Dar Leo alafu una Habari Leo. Zote unazo. Na nyinyi vijana na hasa wasomi wa dini, watoweni wake zenu, acheni udarueshi. Yaani akikukuta siku naona mtoa kashakula chipsi kuku. Ndio. Mtoe mkeo. Siku inapatikana ila kudura kwenye vyama huko mshapiga mishindo, unamtoa. Kujueni nyinyi. Lakini akikukuta kwenye kula, anakula vizuri kwa mujibu wa kile ulichokipata. Lakini akikukuta katika eneo la tukio pia uko vizuri, anataka nini tena? Shekhi, kuna watu kwenye ndoa wanakwenda wanyonge, ndo anasogea, kwa taabu ndio ofu. Tena pengine akishapiga chafya yetu kamaliza na hadithi yangu imeishia hapo. Hii shida ndoa zetu. Wenyewe wanasema wa inna min shiddati dhuhuri al-khafaa. Mnajifahamu janielewa? Yaani aingia akilini kinyesi kwa makaratasi, nguo ina vumbi, maji na sabuni. Hii inakuwaje Uislamu? Weka vitu sawa sawa. Sio unatembea na suti huku nje, huyo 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 huyo. Uislamu hautaki hivyo. Kwa hiyo Uislamu umetimia kila mahala. Ndoa zetu zinaharibika, hatupo makini.